Unaweza ukaenda Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Unakuwa hauwezi kuingia na vijana, huwezi kuchaulo kupitia mkono
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
Unataka kununua soksi hapo, kuja soksi kununua package yako nzuri, unavaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, mauzo hapa yapo.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye.
Unavaa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Ni chukue fursa hii kushukuru uongozi wa Azam ambao wamefika kwa ajili ya jambo hili, na ni jambo ambalo lina mashirikiano makubwa baina ya TV3 pamoja na Azam.
Weekend unafua, weekend unafua au unakuja.
Asanteni sana kwa kuweza kufika, lakini vile vile kipekee nimshukuru mkurugenzi Mr. Mustafa Batenga ambaye ni mkurugenzi wa QI, ambayo QI ni kampuni mama, ndani yake kuna TV3 na entities zingine ambazo ziko humo ndani. Nimshukuru pia kwa kupambana mpaka sisi tukawa hapa. Haikuwa safari fupi au nyepesi. Baadaye nitakuja kuyazungumza mengi wakati nafanya utambulisho wa kitu gani hasa ambacho kimetuleta hapa kwa pamoja. Binafsi na kwa niaba ya kampuni, asanteni sana. Nafikiri tusubiri nini hasa ambacho tunaenda kukifanya au ambacho tunaenda kukipata asubuhi ya leo. Asanteni sana.
Na mimi nikushukuru sana, asante, na tunaweza kuketi.
Tasnia ya michezo, sisi kama TV3, kama ambavyo nilizungumza awali, tumekuwa ni TV ambayo ina takriban miaka 4 kuelekea 5 mpaka sasa, ambayo tumekuwa tukiwaletea wananchi au watazamaji wetu maudhui yanayohusu masuala ya kimichezo. Kutokana na kukua kwa teknolojia, lakini vile vile kutokana na namna ambavyo hali ya uhitaji wa maudhui ya kimichezo nchini na nje ya Tanzania ambayo imekuwa kubwa zaidi, tumekuja na jambo jipya kabisa ambalo leo hii tutaenda kulitazama kwa pamoja. Lakini kabla ya kuyazungumza mengi, nataka niwapitishe kidogo kwenye safari fupi ya tulikotoka mpaka leo hii tunakuja kuyazungumza haya ambayo tunayazungumza sasa. Lakini kwa namna ambavyo cha Azam channel namba 416 kuanzia sasa, leo hii uzinduzi huu umefanyika na tayari kupitia kwenye kingamuzi cha Azam, ukienda kwenye namba 416 utaanza kuona maudhui yetu, na live hii naomba nikutangazie kwamba iko kwenye kingamuzi cha Azam channel namba 416. Asanteni sana. Kipekee kwanza kabisa narudia ambacho nilikisema kama mkurugenzi wa vipindi wa TV3 Sports, nawashukuru sana Azam kwa kile ambacho wamekifanya mpaka tumefikia hapa. Haraka haraka nitawapitisha kidogo kwenye maudhui ya TV3 Sports ambayo tunaanza kuiangalia kuanzia sasa hivi kwenye kisimbuzi cha Azam channel namba 416. Narudia rudia hii 416 ikukae vizuri kichwani, ukae nayo sana kichwani kupitia kwenye kisimbuzi cha Azam. TV3 Sports kama ambavyo tumezungumza mwanzoni, mtoto mpya ambaye tayari amejitosheleza anakuja katika namna ya kipekee kabisa. Kwanza kabisa tutakuwa na maudhui ya kimichezo pase. Tutakuwa na maudhui ya kimichezo, tutadili kabisa na mambo yote ya michezo ya ndani pamoja na michezo ya nje, nikimaanisha local sports na international sports. Tutakuwa tuna kipindi kinaitwa Dimbani Extra. Ni kipindi ambacho kinajumuisha matukio yote, uchambuzi na matukio yote makubwa ambayo yametukia katika wiki nzima. Kitakuwa kinaruka siku ya Jumamosi kwa wiki nzima. Kwa hiyo tunaamini kwamba yale yote ambayo yametokea kuanzia Jumamosi mpaka Jumamosi nyingine tutaweza kuyafanyia kazi na kuwaletea kwa kina kile ambacho kipo katika tasnia nzima ya michezo duniani. Lakini kitu kingine ni Sports Cave. Hii ni mzunguko au ni round up ya matukio yote ambayo yametokea kwa siku, na hii itakuja katika mfumo wa documentary. Kwa hiyo tutawaletea taarifa hizi zote za matukio ambayo yametokea kwa siku, ikiwa ni michezo ya ndani pamoja na michezo ya nje, itakuwepo kwa mfumo wa documentary. Itakuwa kipindi cha dakika 30, tutaweza kujua kwa kina na kile ambacho kimetokea kwa minajili hiyo. Lakini kipindi kingine kinaitwa Kijiwe. Hiki ni kipindi ambacho kinahusisha vijana ambao wako katika maeneo mbalimbali, lakini na sisi tunaita maskani. Vijana ambao wako maskani wanajua masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini inawezekana hawapati fursa ya kuweza kuonekana au kuzungumza, kuibua talent zao za uchambuzi, kuibua talent zao za ujuzi wa mambo mbalimbali ambayo wanaweza wakayafanya kama wakipewa nafasi. Hichi kipindi kinaitwa kipindi cha Kijiwe na ni kipindi ambacho kitakuwa kinaruka mara moja kwa juma. Kipindi cha Sports Cave ni kipindi cha kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini vile vile tutakuwa tuna kipindi cha Toboa. Kipindi cha Toboa ni kipindi ambacho kinahusisha challenges mbalimbali. Challenge lakini za kimichezo. Hiki ni kipindi cha saa moja kinahusisha challenge mbalimbali za kimichezo, na kipindi hiki kinafanyika pia mtaani kwa watu ambao wanatamani kuonyesha ujuzi wa kufanya vitu ambavyo ni unusual kwenye maisha ya kawaida au hata kwenye television. Wanapata ambayo ligi hii ipo chini ya TFF, na sisi TV3 na TFF tuna mkataba wa kuendesha ligi hii. Kwa hiyo ligi hii sasa itaonekana kupitia TV3 Sports. Makofi tafadhali. Imekuwa ni moja kati ya ligi ambazo binafsi kama mkurugenzi wa vipindi nimezunguka karibia mikoa yote Tanzania ambayo tulikuwa tunaenda kuonyesha mashindano haya, na watu wengi sana wamekuwa wakihitaji ligi hii waione kupitia kisimbuzi cha Azam. Kupitia kwa mkurugenzi wetu Mustafa Selemani Batenga akasema yeye ni nani sasa asiwape fursa hiyo wa Tanzania ili waweze kuiona ligi hiyo kupitia kisimbuzi cha Azam. Tukafanya hivyo na leo hii nawatangazia rasmi NBC Championship itaanza kuonekana kuanzia msimu ujao kupitia kisimbuzi cha Azam. Kitu kingine ni mbio za baiskeli. Kama ambavyo nimewajuza, mbio hizi za baiskeli ni zile mbio za baiskeli ambazo sio nizitamkeje, ile ni mbio za baiskeli local. Achana na mbio za baiskeli hizi ambazo tunaziona zinafanyika katika mataifa makubwa. Hizi ni zile local, na kwa kuanza kupitia kwenye TV3 Sport tutaanza na mbio hizi za baiskeli kutoka mkoani Shinyanga kuanzia mwezi Agosti. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 kutakuwa na mashindano ya mbio za baiskeli ambayo tutayafanya kutokea kule mkoani Shinyanga. Ni zile baiskeli kubwa na maarufu wanaziita Anita, sio kama mnajua. Zile baskeli kubwa kabisa zile ambazo jamii ya wafugaji wamekuwa wakizitumia sana, na utaona na sisi pia tumelenga huko huko kwenye jamii ya kifugaji ili tuweze kuanza nao katika swala hilo. Lakini kitu kingine, project nyingine ni project ya Bongo Games. Ni project ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu kama TV3. Sasa hivi itaanza kuruka rasmi kupitia TV3 Sports, na utaweza kujishuhudia vitu vingi, wasanii, watu maarufu mbalimbali ambao wanakuja kwenye challenges za kuruka viunzi na mambo mengine, wataweza kupata fursa hiyo. Lakini haitoshi kupata tu fursa ya kuonekana, wanapata na ushindi wa fedha na vitu vingine, kitu ambacho ni kizuri zaidi cha kuweza kuwasaidia. Kitu kingine ni masumbwi ya kitaa. Wakati documentary inapita hapo, tumewajuza kwamba sisi ni watu ambao tulianzisha ngumi za mtaani ambazo tumeona media nyingi sasa hivi wanaendelea nazo, na ni jambo jema sana, na tunawashukuru kwa kuendelea kuibua vipaji mbalimbali vya wanamasumbwi kutoka mitaani ambao nadhani wanatamani na wenyewe kuonekana ili kesho kesho kutwa waingie katika professional boxing waweze kufanya vizuri. TV3 Sport inarudi huko tena kuweza kuibua vipaji vya wanamasumbwi ambao inawezekana kwa moja ama nyingine walikuwa hawapati nafasi. Mara nyingi tumekuwa tukiwaita amateur. Unarudi huko kwa ajili ya kuwapa uwezo na baadaye waweze kupanda kwenye renki zao na kufikia hatua ya kuwa professional boxers na waweze kushindana huko. Lakini kitu kingine ambacho ni project ya mwisho ni Ndondo Cup. Naomba nitangaze rasmi leo hii TV3 Sports na Ndondo Cup sasa wamekuwa bibi na bwana. Mwaka huu wanaanza mahusiano yao rasmi ya kuweza kuonyesha mashindano hayo ya Ndondo Cup msimu huu wa mwaka 2025.
Media Limited, lakini pia kwa niaba yangu binafsi nasema leo kwetu sisi ni siku ya TV3 Sports kama sehemu ya familia ya Azam TV chaneli namba 416 sasa ipo.
Ipo.
Sisi kama Azam tunasema hatua hii kwetu ni ushahidi na dhahiri, hii ni dhamira yetu ya kudumu kuendelea kuboresha huduma zetu, lakini pia kuleta maudhui bora ambayo yanagusa maisha ya Watanzania wote. Nadhani mnakumbuka hivi karibuni tulipewa tuzo maalum ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, katika tuzo zake za Samia Kalama Award, tukiwa ni vinara katika nchi yetu kwa kuibua vipaji pamoja na kuchakata maudhui bora ya hapa nchini. Kwa hiyo utaona tuzo ile ambayo tulipewa na Mheshimiwa Rais haikuwa kwa bahati mbaya au ilipotea njia, walivyo TV3 Sports. TV3 Sports inaleta upekee wake katika burudani ya vipindi vya kijamii, lakini pia habari. Tumeweza kuona amezungumza vipindi vingi mkurugenzi wa vipindi, lakini ambavyo tunaamini sisi kama Azam watazamaji wetu watavipokea na kuvifurahia kama sehemu ya burudani yao ya kila siku katika majumba yao. Sisi kama Azam tuna kampeni yetu kwa sasa ambayo tunakiwasha na tumefurahi tunakiwasha wakati na TV3 Sport sasa yupo. Kwa hivyo tunaamini ushirikiano huu wa kuwasha na uwepo wao kwetu itaendelea kuwa jukwaa thabiti na jukwaa shirikishi kwa watangazaji pengine watangazaji wengine wa ndani na watazamaji wetu, ili tuweze kwa pamoja tuweze kupata nafasi ya kuendelea kufungua milango kwa vipaji vipya, kuweza kukuza ubunifu wa ndani, lakini pia kuweza kuongeza chaguo jingine kwa mteja wetu ambaye anaiangalia Azam TV popote pale nchini na nje ya taifa letu la Tanzania. Lengo letu siku zote limebaki kuwa moja tu kama Azam TV, kuhakikisha kuwa kila Mtanzania anapata maudhui yenye kiwango bora cha juu, tena kwa gharama nafuu, bila kuathiri ubora wa kile ambacho anakifurahia. Tumeona TV3 Sports wana lineup kubwa ya vipindi vingi vya kupendeza. Ni TV ambayo imeanza ndani ya kipindi kifupi, lakini mageuzi ambayo ameyafanya katika tasnia ya burudani na michezo hapa nchini, hii ndio imetusukuma tukasema, jamani, hawa wenzetu hebu walete na wao wawepo katika sehemu ya kukiwasha kwa pamoja, ili tuweze kuendelea kuwafurahisha Tanzania. Tunaamini kuwa TV3 Sport itaongeza thamani kubwa sana katika kifurushi cha Azam, lakini pia katika orodha ya chaneli mbalimbali za michezo ambazo tunazo, tunaamini TV3 watatoa mchango mkubwa katika mageuzi haya ya sekta ya utangazaji nchini Tanzania. Nani asiyejua ubora wa championship na vipaji ambavyo vimesheheni kule? Lakini tumeona mbio za baiskeli na tumeambiwa zitaanzia Shinyanga kule kwa wajomba zangu, ambapo wao baiskeli ni maisha yao kila siku. Sio hivyo, tuna michuano mizuri sana huwa inafanyika Arusha walau mara moja kwa mwaka, inaletwa na mkuu wa mkoa wa Arusha, moja kati ya wakuu wa mikoa bunifu, ndugu yetu Paul Christian Makonda, Samia Motocross. Hii pia ni sehemu ya maudhui bora ambayo watazamaji wetu wa Azam wataweza sasa kuipata kupitia TV3 Sport ambayo sasa nayo ipo ndani ya familia.